Democracy for the Citizens Party leader Rigathi Gachagua has dismissed Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen's assurance that state security agencies will safeguard the 2027 general election, arguing that Kenyans have lost confidence in the government's ability to guarantee security. Speaking on Saturday during his tour of Laikipia and Nyeri counties, Gachagua and other opposition leaders cited the recent by-elections, saying they exposed failures by security agencies and renewed his call on supporters to remain at polling stations after casting their ballot until the counting process is complete. Gachagua also took a swipe at leaders supporting the ruling party, branding them traitors and accusing them of betraying the interests of their electorates. In recent days, Gachagua and Murkomen have been locked in a war of words over security, political rallies, and the government's handling of public order.
Wewe Murkomen unasema ati hakuna kulinda kura. Wacha tukuambie, wewe umewezwa na security. Sisi tutajilinda na tulinde kura zetu, na hakuna mahali utatupeleka.
Sisi tulikuwa kule Ol Kalou, sisi hapa Naro Moru na Kenya yote tutapiga kura na tutakaa hapo tulinde kura zetu.
Sisi ndio tunajua wale tutachagua na sisi ndio tunajua vile tutalinda kuu. Kwa hivyo wewe Bwana Murkomen, tunakuambia tafadhali fanya kazi yako.
Mimi nataka nimjibu nimwambie, wacha hizo vitisho zako ndogo ndogo. Wewe huwezi shika Rigathi Gachagua. Kama unataka kushika, ashike nani?
Wewe Murkomen unashinda ukitembea ukisema unataka kushika Rigathi Gachagua, ndio huyu hapa.
Nimeambiwa na wazee nikuje nifagie hii wasaliti wote wa jamii yetu. Wale watu wetu wametuuza kwa Kasongo, wanatuaibisha kama jamii. Hivi karibuni Kasongo ametuma Duale, amesema ati Wakikuyu ni fisi. Ni matusi, si matusi? Kasongo aende asiende? Wasaliti waende wasiende? Wacha nimetangaza Operation Fagia hapa Mlimani.